لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائمة ومستمرة إلى يوم نلقاه. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير. اللهم ذكرنا منه ما نسينا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. أعد علينا شهر رمضان أعواما بعد أعوام وسنينا بعد سنين، راضين غير ساخطين، مجتمعين غير متشتتين، مقبولين غير مطرودين. اللهم اجعل شهر رمضان حجة لنا يوم القيامة ولا تجعله حجة علينا. اللهم إنا نسألك بحق أسمائك الحسنى التي إذا سئلت بها أعطيت وإذا دعيت بها أجبت، أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، واقض جميع حاجاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واغفر ذنوبنا وتول أمورنا وحسن أخلاقنا وفك أسرانا وبلغنا مما يرضيك آمالنا واختم لنا بالباقيات الصالحات أعمارنا. اللهم ارزقنا التلاوة وارزقنا الشهادة. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة وعند الموت شهادة وبعد الموت جنة ونعيما وملكا كبيرا. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. وصل وسلم على النذير البشير سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukawa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahf katajika katika Qur'an, sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum, kapata jina mpaka tunamsoma katika Qur'ani kwa kuwa tukafuatana na watu wema. Kwa nini sisi tusipate jina kwa kuwa tumekuwa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nilikuwa na fikra ya kuzungumza Kuhusu habari ya kuja kwake na kuondoka kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nitabakia katika fikra hiyo, lakini kwa aya zilizosomwa hapa kwa kweli sijui ni kamate zipi katika aya zilizosomwa na Sheikh Harub au Sheikh Omar Abdullah. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Au nishike ule uzi alioondoka nao sasa hivi Sheikh Omar akituhimiza sisi tulioamini kwamba udhkuru llaha dhikran kathira. Aya zote mbili ni baharun la sahila lahu, ni bahari isiyokuwa na mwisho. Na hivi ndivyo Qur'ani inavyofanya kwa ummati Muhammad, kila ikisomwa yukhrijuna min halatin ila halatin ukhra, inatutoa katika ulimwengu inatupeleka katika ulimwengu mwingine. Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Huwa zinatutoa katika hali zinatupeleka katika hali nyingine, na zinapanda imani zetu kwa Qur'an al-Karim. Innal muttaqina inda rabb innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Kumetajwa habari kubwa, habari ya pepo, ya kuingia katika pepo ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kaiandalia watu wanaoitwa muttaqun. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Na hii Ramadhani imekuja ili wafanye watu wawe muttaqin. Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum, ili mkapate kuingia peponi. Yuridu Allahu an yazra'a fi qulubina zar'an ismuhu taqwa. Mwenyezi Mungu anataka kuotesha mche katika nyoyo zetu ambao unaitwa taqwa, tukaingia peponi, kwa sababu ndio kitambulisho cha kuingia peponi. Anaulizwa Mtume, ma aktharu ma yudkhilu an-nas aljanna, fayaqulu taqwa Allahi wa husnul khuluq. Kitu kitakachowapeleka watu peponi kwa wingi ni taqwa Allah. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Aya hii Imamu Abdullah al-Wasiti rahimahullah alipofika Makka siku moja anafanya hija, aliona watu wamesongamana katika vichochoro vya nchi ya Makka. Akauliza, pana nini pale? Anasema, faqila li inna fi dhalika almakan imra'atan la tatakallamu illa bilquran. Pale mahali unapoona watu wamesongamana, yupo bibi mwanamke, yeye akisemezwa neno lolote anajibu kwa Qur'an. Ndio maana watu wamekuwa very interested, wanasikiliza. Akasema fadanautu minha, ikabidi nimsogelee na mimi niende nikasikilize. Nilipofika kweli nikamwona bibi kila analosemezwa anajibu kwa Qur'an. Faqultu laha, mimi nikamwambia assalamu alayki ya amata Allah, amani iwe juu yako. Nimsikilize atajibu nini? Faraddat ilayya salama qailatan salamun qawlan min rabbir rahim. Nilipomwambia assalamu alayki, yeye akanijibu salamun qawlan min rabbir rahim. Nikamuuliza masmuki, unaitwa nani? Akaniambia wadhkur fil kitabi Maryam. Nikamuuliza malladhi jaa biki ila huna? Akanambia walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila.
Kipenzi Muhammad.
Nikamuuliza umechukua siku ngapi katika safari yako uliokuja? Akanambia thalatha layalin sawiya. Nikawa kila ninalomuuliza kweli ananijibu kutoka katika Qur'anul Karim. Angalia watu walivyolelewa katika malezi ya Qur'an. Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitab aqwaman wa yad'u bihi akharin. Mwenyezi Mungu atanyanyua kwa kitabu hichi cha Qur'ani watu na atawadhalilisha kwa kitabu hichi hichi watu wengine. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao watakaonyanyuliwa. Ni nuru.
Allahu akbar, inna dina Muhammadin wa kitabahu aqwa wa aqwamu qila la tudhkaru kutubu sawalif indahu talaa alfajru fatfiu alqindila. Alfajiri imeshachomoza, kwa nini unatembea na tochi wakati jua linawaka? Ndo kitabu cha Qur'ani na sunna za Bwana Mtume. Ndo Ahmad Shauqi Bek anasema liaimanihim nuran dhikrun wa sunnatun fama baluhum fi haliki dhulumati. Wamekamata katika mikono yao Waislamu nuru mbili, kitabu na sunna za Bwana Mtume. Mbona wanaishi katika kiza? Umemaliza siku ngapi safari yako? Sema thalatha layalin sawiya. Akamuuliza hal tarkabina naqati, anamchokoza kwa maksudi ili labda akose neno katika Qur'an, anampa mtihani. Hal tarkabina naqati, je, ngamia wangu nataka kupanda nikupeleke safari zako? Akamwambia wama tafalu min khairin fa inna Allaha bihi alim, kwa kheri yoyote mtakayoifanya Mwenyezi Mungu atailipa kheri hiyo na ni mjuzi nayo. Nikamleta ngamia wangu, anasema falamma aradat rukuba qalat bismillah, alipotaka kupanda akasema nini? Bismillah. Walamma istaqarrat jalisatan qalat alhamdulillah, alipotulia juu ya mgongo wa ngamia akasema alhamdulillah. Ngamia aliponyanyuka kuondoka akasema, akaomba dua. Dua safar sote tunaihifadhi. Inasema nini dua ya safari Waislamu? Madha yaqulu Allah, anasema nini Mwenyezi Mungu tukipanda chombo chochote, ngamia, punda, ndege? Subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kasoma aya hii, akawa anakwenda naye mbio ngamia, akamwambia waqsid fi mashik, polepole, hey babu, pole pole. Akawa huko anaimba kidogo kumtia ili apate kusema, akawa waghdud min sautik, na sauti yako hiyo ipunguze. Inna ankara alaswat la sautu alhamir, sauti mbovu ni kama ya punda. Akawa anakwenda naye akamuuliza, ila aina, nikupeleke wapi? Akamwambia subhana alladhi asra biabdihi laylan min almasjidi alharam ila almasjidi alaqsa, mimi naenda Masjid alaqsa. Akamwambia sawa, nitakupeleka. Alipofika katika vichochoro vya pale anapoelekea, akamwambia basi hapa ndo mahala kwangu nimefika. Akawaita watoto wake, akamuuliza hal indaka au hal indaki aulad, una watoto? Akamwambia au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, na watoto wa kike na wa kiume. Ma asma'uhum, majina yao. Akamwambia wadhkur fil kitabi Ibrahim, wadhkur fil kitabi Musa, ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Mwisho akamuuliza hal turidina ta'aman, unataka chakula? Akamwambia inni nadhartu lirrahmani sawma. Akamwambia sasa nimefunga mimi, sina haja ya chakula. Kisha watoto wake ako pale nyumbani, akataka kuwatuma iftari marikiti. Akasema hapa sasa nitamkamata. Je, katika Qur'ani kuna aya ya kumtuma mtu iftari? Nitamsikiliza atasema nini? Akawaita watoto wake kwamba ib'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadina falyanzur ayyuha azka ta'aman falyatikum birizqin minhu waliyatalattaf wala yush'iranna bikum ahada. Watoto wameenda marikiti, wameleta chakula. Anasema falamma akalat, alipokula amemaliza, amemshukuru Mwenyezi Mungu, ittajaat qalila, akalala kidogo kwa ubavu wake. Nikamuuliza ma sha'nuki, una nini? Akanambia wajaat sakratul mauti bilhaqqi dhalika ma kunta minhu tahid ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. Anapapatika, anasema sakratul mauti inamjia.
Alipofariki bibi yule, Imam Abdullah al-Wasiti anasema raaituha fil manam, nikamuota katika usingizi, nikamuuliza ya amata Allah, madha faala Allahu biki, Mungu kakupa nini? Akanambia innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Ndugu zangu Waislamu, ukitaamal na Qur'ani mwisho wako mzuri, ukiitupa Qur'ani mwisho wako mbaya. Pepo. Sayyidina Ali anasema la dara lilmar'i ba'da mautin yaskunuha illa allati kana qabla mautin yabniha fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha. النفس تجزع أن تكون فقيرة والفقر خير من غنى يطغيها وغنى النفوس هي الكفاف فإن أبات فجميع ما في الأرض لا تكفيها لا تركنن إلى الدنيا وما فيها فالموت لا شك يفنينا ويفنيها واعمل لدار غدا رضوان خازنها الجار أحمد والرحمن ناشيها قصورها ذهب والمسك طينتها وزعفران حشيش نابت فيها. Ameisifu pepo kwamba majumba yake ya dhahabu, mchanga wake ya zafarani na nyasi zake na manukato ya kule. Jirani yako atakuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mjenzi wa pepo hiyo ni Mwenyezi Mungu Ar-Rahman, mlinzi wa pepo hiyo ni malaika Radwan. La tarkunanna ila dunya wa ma fiha, mbona umeipapia dunia na vilivyomo ndani yake, umeisahau nyumba hiyo? Na hakuna mtu nyumba atakayokwenda kuishi isipokuwa ile ambayo alikuwa akiijenga. Leo pepo tumeisahau, tumeikumbatia dunia. Na Hasan al-Basri anasema mathalu dunya wal akhirati kamathali al-mashriq wal maghrib mahma izdadta liihdahuma qurban izdadta liihdahuma bu'dan. Akhira na dunia ni kama mashariki na magharibi, kadri unavyokuwa karibu na moja ndivyo unavyokuwa mbali na nyingine. Ukiwa karibu na mashariki utakuwa mbali na magharibi. Kwa hiyo ukiwa karibu na dunia utakuwa mbali na akhira, ukiwa karibu na akhira utakuwa mbali na dunia. Akaelezwa, tuambie zaidi thamani ya dunia. Akasema awaluha anaun wa akhiruha fanaun, halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Hiyo dunia mwanzo wake ni shida, mwisho wake kuondoka. Cha halali chake kina hesabu mbele ya Mungu, cha haramu chake kina madhambi. Man iftukira fiha, atakayekuwa fukara ndani ya dunia hazun, anahuzunika. Wa man istughniya fiha, atakayetajirika katika dunia iftutin, kapewa mtihani. Katika kila hali bado hujatoka katika dunia. Uwe fukara ni mtihani, uwe tajiri ni mtihani, uwe nacho ni mtihani, usiwe nacho ni mtihani, kiwe cha halali ni mtihani, kiwe cha haramu ni mtihani, uwe mzuri wa sura ni mtihani, hata ukiwa mbaya wa sura ni mtihani. Mmoja katika watu alikuwa Mwenyezi Mungu kampa sura, watu wanaiona mbaya. Yeye anasema mimi nimekosa nini kwa Mungu? Wanawake hata hawaniamkii, ile kunipa salamu pia hawanipi, wanaona kinyaa. Siku hiyo kabarikiwa, kapita mwanamke mrembo akampa salamu, assalamu alaikum, taala ilayya, hebu njoo, taala njoo. Akaona leo nimelala kwa ubavu gani leo, mwanamke mrembo kama huyu ananiita tena njoo kwa mapenzi. Akaona leo bahati imeniangukia. Alipofika anamwambia nifuate tena, nimfuate wapi? Ananipeleka huyu, twende. Wamechukuana mpaka dukani kwa sonara. Akamwambia, we sonara, nimekuambia nitengezee pete kito cha shetani, umeniambia humjui shetani alivyokaa, mtizame huyu sura yake, yeye na shetani hana tofauti. Akaona kumbe mtihani mkubwa, mimi naona bahati imeniangukia, kumbe kanifananisha na shetani. Sasa ukiwa mzuri wa sura, mtihani upo vile vile. Sayyidina Yusuf, warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsi waghallaqat alabwab waqalat hayta lak qala ma'adha Allah.
Kwa hali yoyote ambayo utaipata katika ulimwengu ujue ni mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Watu wengine husema mi miaka 10 iliyopita ilikuwa na mtihani mkubwa, sina kazi, lakini leo nimepata kazi ya maana, Mungu kanipiga tochi. Hajui kama ile kazi aliyopewa pia ni mtihani. Au mimi nilikuwa mjane miaka 15, leo nimeoa. Hata huyo mke uliopata ni mtihani. Mitihani kwa kila upande. Halaluha hisabun wa haramuha iqabun, man istaghna fiha iftutin wa man iftuqira fiha hazun. Kwa kila hali. Basi Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatutaka tuishi kwa tahadhari ili tukaingie innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Liya'lama al-insanu anna al-mauta masra'uhu wat-turaba madja'uhu wad-dudatu anisuhu wal-munkaru wan-nakiru jalisuhu wa tahta al-ardi mawtinuhu wan-naru aw al-jannatu mawriduhu wal-qiyamatu mawqifuhu. Hivi vitu lazima uvijue. Liya'lama al-insan anna al-mauta masra'uhu, lazima mtu ajue kwamba siku moja ataondoka katika ulimwengu. Wadudatu anisuhu, na wale watakaomliwaza katika kaburi ni wadudu watakaoula mwili wake mpaka mifupa. Wa munkarun wan nakiru jalisuhu, na munkar na nakiri ndo watakaokuja kuzungumza naye, ima mazungumzo mabaya au mazuri. Na kama mbaya wanasema wanayo mitraqa, nyundo. Wakikuuliza man rabbuka, ukisema la adri, wanasema wayadribuna ra'saka bimitraqatin law duriba biha aljabal lasara turaban, wanakupiga nyundo ambayo ingepigiwa jabali kubwa lingekuwa mchanga lote, kwa kuwa umeshindwa kujibu man rabbuka. Kilichokufanya usiweze nini? Umevamia dunia, mali ikakulevya, ulimwengu kakuhadaa, na Mungu katangaza asikughuri yule mwenye kughuri, ya ayuha nas inna wa'da Allahi haqq fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Tena kila ukiona dunia kumbuka aya mbili katika suratu Yunus na katika suratul Kahf. Innama mathalu alhayati ad-dunya kama'in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatu al-ard mimma ya'kulu an-nasu wal-an'am hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Thumma madha? Wadrib lahum mathala alhayati ad-dunya kama'in anzalnahu minas sama' fakhtalata bihi nabatu al-ardi fa asbaha shiman tadhruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Al-malu wal-banun zinatu al-hayati ad-dunya wal-baqiyatu as-salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema ni kama mfano wa maji tu yaliyoshuka mawinguni yakatengeza mimea ikawa vizuri, ikhdarat, kila kitu kikawa kizuri, alafu baadaye kila kitu kikaondoka. Na wewe ni kijana una maguvu, baada ya muda mchache na wewe utaondoka katika ulimwenguni. Ukitamaka kwamba ndio vizuri umemiliki dunia, ndio unaondoka. Kila kitu kitaondoka katika ulimwengu. Sasa ukighurika na dunia, unasema sakranun bihubbi dunya ashaddu min sakranin bikhamriha. Mlevi wa mapenzi ya dunia ulevi wake hautoki. Bora mtu alolewa pombe ya dunia anaweza kutubu siku moja akarudi kwa Mungu, Lakini umeelewa mapenzi ya dunia, huwezi kutoka mpaka siku ya kutolewa roho. Ndio unaona dunia kumbe imekuhadaa. Mali kwa nini imekufanya hivyo? Ulwa, mtihani huu ndugu zanguni. Leo pesa tukiiona tunaiambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nabii Musa, Nabii Isa alikuwa na kijana wake anaandamana naye katika kazi za dawa. Siku moja walisafiri wakachukua mikate mitatu, wakamwambia hii mikate tutakula wakati wa safari yetu. Baadaye wamepata usingizi, yule kijana akachukua mkate mmoja akaula bila kumwambia Isa. Baada ya muda mchache Isa alipoamka akamwambia lete chakula tule, akaona mikate miwili, akamwambia mbona ni miwili, ilikuwa mitatu? Akamwambia wallahi billahi tallahi ilikuwa miwili tu. Isa akaona huu mtihani kuandamana na mtu kama huyu. Akamwambia kweli? Akamwambia wallahi ma kana illa ithnan, ilikuwa miwili tu, haikuwa mitatu, labda hesabu zako umekosea. Baada ya muda mchache Nabii Isa akamwambia sawa, tupite hapa, hapa kuna maji. Akamwambia tutavuka vipi hapa na hakuna dau, hakuna feri? Akamwambia twende tu, funga macho yako. Kafunga macho. Akamwambia sema twende. Haya twende. Wamepita, wameanza kutembea juu ya maji. Katikati ya maji akamwambia iftah ainaik, fungua macho. Kafungua macho akajiona anatembea juu ya maji. Akasema subhanallah, namshi ala ma'il, tunatembea juu ya maji. Akamwambia naam, walladhi araka hadhihi almu'jiza, na kwa pia kwa yule aliyokuonyesha miujiza hii. Man alladhi akala khubzan thalitha, niambie alokula mkate wa tatu nani? Kama unamuogopa alokuonyesha miujiza hii. Akamwambia wallahi ilikuwa miwili tu, hata muujiza hakushtuka nao, wallahi ilikuwa miwili. Isa akaona huyu bado, twende. Wamefika mahali wamepata ghazali, wamemchinja paa, wamemchoma, wanataka kula. Isa akamwambia subiri, akampapasa yule. Baadaye akanyanyuka Ghazali, akamwambia qum biidhnillah, simama nenda kwa idhni ya Mungu. Ghazali akasimama akaenda. Akamwambia la, ilikuwa tule, sasa hivi imesimama imekwenda. Akamwambia walladhi araka hadhihi almu'jiza man alladhi akala khubzan thalitha, niambie alikula mkate wa tatu nani? Akasema wallahi ilikuwa mikate miwili tu. Wakafika sehemu akamwambia sasa hapa kuna milima mitatu, haya ni mawe, lakini nitamwomba Mungu atabadilisha itakuwa dhahabu. Allahumma hawilha ila dhahab, ya Rabbi badilisha milima hii mitatu iwe ya dhahabu. Fatahawalat ila dhahabin, yote ikabadilika ikawa dhahabu. Yule bwana alipoona dhahabu akasema, mimi na wewe Isa umaskini kwa heri sasa hivi, maadamu dhahabu milima mitatu hii, kwa heri umaskini. Akamwambia usiwe na wasiwasi, mlima wa kwanza wa kwangu, mlima wa pili wa kwako, mlima wa tatu ni wa yule alokula mkate wa tatu ambaye sote wawili hatumjui. Akasema ana alladhi akaltu, mimi ndo niloula mkate wa tatu, ndo mie. Sasa unamgaia nani? Mie ndo mlaji wa mkate wa tatu. Akamwambia yote ni yako, chukua, yote ni yako, lakini la tatbani, usinifuate tena, hufai. Imekaa katika moyo wako, mali ndo Mungu wako, mali ndo Mungu wako, wewe usinifuate tena, yote chukua wewe. Kachukua pale milima mitatu, akawa analea mali yake. Wamepita watu watatu wengine, vipi? Akamwambia njoni mnisaidie, nitawapa kitu kidogo. Wamechukua mali zile, akamwambia bwana, hizi mali hatuwezi kubeba, labda tupate chakula tule, tupate nguvu tukauze. Akamwambia mmoja ende marikiti. Kaenda marikiti, mtu kanunua chakula marikiti, akachukua sumu akatia kwenye chakula, baada ya yeye kula chakula kile, akiwa na fikra kwamba wenzake wakifika pale watakula, watakufa, milima mitatu yote itakuwa ya kwake ya dhahabu. Na wale watu watatu wakasema, jamani, milima mitatu na sisi watatu, yule wanne anaongeza idadi, lakini akija tumuueni tugawe sisi sawa kwa sawa. Yule akifika pale amewapa chakula cha sumu, wale akifika wamempiga nyundo, wamemuua. Baadaye wamekula chakula na wao wamekufa, mali wameiacha pale pale. Tilkumud dunia, hiyo ndio dunia, mali utaiacha hapa hapa. Liyalama linsanu anna asrauhu, ajue mwanadamu kwamba kumbo atapigana na mauti, adui yake mkubwa mauti anamsubiri pale, just around the corner, hapo tu. Haijulikani ni sasa au ni sasa hivi au ni kesho au ni kesho kutwa, lakini lazima tutakutana nayo hayo. Kwa nini? Unajua, lianna almauta qadiyatun kulliyatun, mauti imekuja kwa kulli.
Kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kullu ya mwanzo, kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kullu ya pili, kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitaondoka isipokuwa mwenyewe Mwenyezi Mungu ndiye atakayebakia. Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaondoka katika ulimwengu huu, itakuwa mimi na wewe. Aya abidu kam yaraka Allahu asiya harisan ala dunya lilmauti nasiya anasita liqaa Allahi walqabra wathara wa yawman abusan tashibu fihi an-nawasiya law anna al-insana lam yalbas thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan walau kana kasiya walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. La hawla wala quwwata illa billah. Aya abidu kam yaraka Allahu asiya, ewe ndugu yangu, ni mara ngapi Mwenyezi Mungu atakukuta una maasi? Na mara nyingine umekuwa ushakuwa mtu mzima, lakini unasema roho haikongi bwana, roho haikongi bwana. Tuko hapa tunapiga pasi roho zetu, tunatia macho nuru hapa, roho haikongi bwana. Alafu unasema bwana, wazee ndo wajuao mambo bwana. Kisha unauma vidole unasema ya laita shababa yaudu yauman. Aya abdu kam yaraka Allahu asiya harisan ala dunya lilmauti nasiya, umekuwa na pupa na dunia mpaka umesahau mauti. Anasita liqaa Allahi walqabra wathara, je, umesahau kukutana na Mola wako siku ya Kiyama? Umesahau kaburi? Umesahau mchanga utakaowekwa juu ya kichwa chako? Wa yawman abusan tashibu fihi nawasiya, je, umeisahau siku ambayo nywele zitakuwa nyeupe kwa vishindo vya siku hiyo? Lau anna al-insana, lau kama mwanadamu lam yalbas thiyaban min at-tuqa, hajavaa nguo ya uchamungu, tajarrada uryanan, basi atatembea akiwa uchi, wa in kana kasiyan, hata kama kavaa nguo. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha, na hii dunia ingekuwa inadumu kwa watu wa duniani, lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, angekuwa mtume ndo yuko hai leo, kwa sababu ndo ashrafu khalqillahi ala al-itlaq. Lakini yuko wapi mtume sallallahu alaihi wasallam? Wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun, hatukujalia mtume yoyote kabla yako wewe kuwa yuko hai. Kama utakufa wewe Muhammad, ndo wao wabakie. Kama wewe umeondoka, nani ana tamaa ya kubakia katika ulimwengu? Liya'lama al-insanu anna al-mauta masra'uhu wal-qabra madja'uhu, mahala pako pa kulala itakuwa kaburini. Na tena watakuletea mto, mto sio wa sufi wala wa hariri, ni mto wa jiwe au udongo. Sema leteni mto wa maiti bwana. Mto wa maiti usifikirie sufi unaletewa kule, unaekewa mto wa dongo nalalia juu yake, wanakufunika na ubao, kisha wanakumiminia michanga. Akhrajuni min ad-dunya fawa asafa ala rahilin bila zadin yuballighuni sallu alayya salatan la ruku'a laha wala sujuda la'alla Allah yarhamani sallu alayya salatan la ruku'a laha wala sujuda la'alla Allah yarhamuni. Wanasema atanisalia mtu sala isiyokuwa na sujud wala rukuu, huenda Mwenyezi Mungu akanirehemu. Wa audauni ila almihrabi wansarafu nahwa alimami thumma jaa yuwaddi'uni wa anzaluni ila alqabri ala mahalin Wa anzalu wahidan minhum yulahidu, wakamshusha mmoja, mwekee mto, wakamwekea mto. Wakashafa thawba an wajhi liyandhurani wasakaba dama min ainaihi aghraqani, akanifungua nguo kunitizama, ndiye huyu. Kisha akamimina machozi katika kipaji chake cha uso, kanambia wa ila liqa, tutakwenda onana huko, yauma yajma'u Allahu al-awwalina wal-akhirin. Ujue kwamba huku ndiko nakuelekea, kwa sababu hubu dunia rasu kulli khatia. Leo tusingekuwa tunahimizwa kufanya ibada ni wavivu, kwa sababu tumetaalak na kuipenda dunia, si kitu chochote kingine. Tujue kwamba Mungu ana watu wake na kuna makundi kwa makundi. Makundi hayo yamegawa na Mwenyezi Mungu ameyaweka hapa ulimwenguni, akafahamisha kundi fulani, kundi fulani na kundi fulani. Na Mwenyezi Mungu atujalie katika makundi mema. Makundi gani? Idha bussa, anasema idha waqa'at alwaqi'atu laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatu rafi'a idha rujjat al-ardu rajja wa bussat al-jibalu bassa fakanat haba'an munbatha wa kuntum azwajan thalatha. Kuna makundi hapa, makundi matatu. Fa ashabul maimana ma ashabul maimana wa ashabul mash'ama ma ashabul mash'ama was-sabiquna as-sabiqun. Akaanza kuchambua Mwenyezi Mungu, ulaika almuqarrabuna fi jannat. Hawa waliokuwa muqarrabun ndo wale waliokaribishwa mbele ya Mwenyezi Mungu katika mabustani yenye neema, an-naim, ambazo kuna neema kubwa, hakuna mahali kuna neema kama peponi. Thullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin ala sururin mawdunatin muttaki'ina 'alayha mutaqabilina yatufu 'alayhim wildanun mukhalladun biakwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in la yusaddauna 'anha wa la yunzifuna wa fakiha mimma yatakhayyaruna wa lahmi tayrin mimma yashtahuna wa hurun 'ain ka'amthali al-lu'lu'il maknun jazaan bima kanu ya'malun la yasma'una fiha laghwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin fi sidrin mahdudin wa talhin mamdudin wa dhillin mamdudin wa ma'in maskub wa fakihatin kathiratin la maqtu'atin wa la mamnu'ah wa furushin marfu'a inna ansha'nahunna inshaa'a faj'alnahunna abkaran 'urban atraban li ashabil yamin thullatun min al-awwalin wa thullatun min al-akhirin wa ashabu shimali ma ashabu shimali fi samumin wa hamim wa dhillin min yahmum la baridin wala karim innahum kanu qabla dhalika mutrafin. Hizi ndo asnaf thalatha. Wa kanu wa kuntum azwajan thalatha, ashabul yamin wa ashabu shimal wasabiquna as-sabiqun. Allahumma ij'alna min as-sabiqina as-sabiqin. Mwisho wa suratul Waqi'a, falawla idha balagatil hulquma wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falawla in kuntum ghayra madinina tarji'unaha in kuntum sadiqin. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم. سبحان الله. Sasa chagua mwenyewe mwanadamu.
Unataka kuwa katika ashabul maimana au ashabul mash'ama, au unataka kuwa katika sabiquna sabiqun, au unataka kuwa katika adallin almukadhibin. Sasa choice ni yako kwako mwenyewe. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mwanadamu tumemwonyesha njia mbili, njia ya kushukuru iko wazi na njia ya kukufuru iko wazi, lakini bado mwanadamu anasema mimi nataka dunia, hata akhira yangu iwe mbaya kiasi gani, lakini dunia ikiwa nzuri kwangu mimi sijali. Bwana, unaharibikiwa, potelea mbali. Anasema nuraqiu dunyana bitamziqi dinina. Dunia imefananishwa kama nguo mbili, nguo moja ni akhira, nguo ya pili ni dunia. Sasa wewe nguo unayoipenda zaidi ni ile moja ya dunia. Ukialikwa darsa unavaa hiyo, ukialikwa harusi unavaa hiyo, kukiwa na khitma unavaa hiyo, kukiwa na shughuli zozote unavaa hiyo, kwa sababu watu wanakuambia unakuwa smart ukivaa nguo hiyo unapendeza, kwa hiyo unaipenda. Matokeo nguo inayovaliwa sana uchakaa, inachanika. Sasa ikichanika kule kabatini kwako kuna nguo nyingine bado mpya umeiweka, kwa sababu hiyo huipendi. Hiyo ndo akhira. Kwa hiyo ikichanika unakwenda kukata kipande katika ile nguo ambayo huivai, unabandika pale palipokuwa pamechanika. Siku ya pili inachanika upande mwingine, unaenda kukata tena kipande, unabandika pale. Siku ya tatu imechanika huku mbele, unachukua tena unakata, unabandika pale. Ukitahamaka ile ulioivaa haipo na ile ulioiweka akiba pia haipo. Sanuraqiu dunyana bitamziqi dinina fala dinun yabqa wala ma nuraqiu. Sisi tunaichana dunia, tunaichana akhira, tutie kiraka dunia, kwa sababu tushatumia sana dunia mpaka imekuwa mbovu. Suruali hii imeoza sasa, haina tena kiraka. Wapi nguo ile? Tunachukua, tunachana, tunabandika. Tutahamaka, tutakosa dunia na akhira zote mbili. Tutakwenda kwa Mungu sifrul yadain, hauna kitu. Dunia iko wapi ilikuwa inakuendesha mbio? Huna kitu. Akhira utakuwa na akhira, hukuwa na dunia. Lakini Imam Shafi anasema chukueni tahadhari kubwa, alyawmu lak wa yawmun alaik. Ishi duniani ukijue kwamba siku moja ni yako, siku moja si yako. Fa idha kana lak, ikiwa siku yako, fala tabtar, usifanye kibri. Wa idha kana alaik, na ikiwa juu yako, fala tadjar, usibabaike. Angalia hikma kubwa ya Shafi'i Muhammad ibn Idris. Ikiwa siku yako usifanye kibri. Siku yako kwamba mambo yamekwenda vizuri, dunia imekupa uso. Idha jadat alayka ad-dunya fajud biha ala an-nasi wa'lam annaha tataqallabu fala al-judu yufniha idh hiya aqbalat wala al-bukhlu yubqiha idh hiya tadhhabu. Basi dunia ikiwa ni nzuri, ifanye iwe nzuri kwa watu wengine, kwa sababu inageuka hiyo, siku kwako, siku nyingine kwako. Alikuwepo siku moja fukara mmoja anapita akiomba katika majumba, akasikia harufu ya pilau katika nyumba moja, akaenda akagonga mlango, akasema inna bilbabi miskinan yasal. Mume yuko mbele ya mkewe, analishwa na mkewe, analishwa kuku na mkewe. Wanasema likulli shay'in sayyid wa sayyidu lahmi dajaja, kila kitu kina bwana na bwana wa nyama ni kuku. Wewe unauliza leo iftari kuku yupo? Huulizi njiwa yupo, kuku yupo. Basi anasema anagonga mlango, mumewe analishwa kuku, mumewe anamlisha kuku, mwanamke anamlisha mumewe kuku. Alipokuwa maskini yuko pale, akamwambia hebu tizama nani anagonga mlango. Akamwambia mume wangu yuko mtu maskini anaomba. Akamwambia mwachie, nipe ile bakora yangu. Si anataka kuku yeye, nitampa kuku fresh sasa hivi. Katoka na bakora akamcharaza nao, akamchara. Akamwambia hukuona nyumba ya kuomba isipokuwa hii? Watu wote huko hukuona mwingine wakuja kuomba isipokuwa hapa. Siku zinapita zinapita zinapita, huyu bwana akafukarika, naye akawa fukara. Yaumun lak wa yaumun alaik. Amekuwa fukara mpaka mke kamkimbia, kwa sababu idha qalla malu alwajh, idha qalla malu arrajul, idha shaba sha'ru alabdi au qalla malu falaysa lahu fi wuddihinna nasibu. Mshairi mmoja anasema nywele za mwanamme zikiwa nyeupe au mfuko ukiwa hauna kitu, basi hana fungu katika mapenzi ya wanawake. Ikiwa mwanamke anakupenda, basi tizama, kuna vitu viwili.
Mara nyingi sana ima mfuko umejaa au bado ni shababu rijali mzuri, kijana una nguvu, lakini mfuko hauna kitu na nywele ni nyeupe, unakimbiwa. Ndio idha shaba sha'ru al-abdi au qalla maluhu, nywele zimekuwa nyeupe au mali hamna, falaisa lahu fi wuddi nisai nasibu, ana fungu. Wenyewe wanasema bwana, hapa hapendwi mtu, anapendwa pochi, anapendwa pochi, hapendwi. Maana yake nini? Pesa ndio zile. Ndio anasema innal ghaniya wa in takallama bil khata qalu asabta wa saddaqu ma qala wa idha al faqiru asaba qala akhta'ta ya hadha wa qulta dalala. Tajiri hata akisema porojo watamwambia wewe ndio kiboko yetu, sahihi ulivyosema, sawa kabisa. Lakini akae inshallah watukane, ambie nyie watu mnaonisikiliza nyie nyote ni wapumbavu. Tajiri anawaambia, watasema ndio kweli kabisa. Kwa sababu gani? Ana pesa, wanaogopa zile pesa zake. Wa idha alfaqiru asaba, lakini fukara akisema maneno ya kweli, qalu akhtata ya hadha wa qulta dalala, kwambia we muongo, unatafuta pesa tu, nenda zako wewe fukara. Inna ad-darahima fil mawatini kulliha taksu ar-rijala mahabatan wa jamala, hakika pesa sehemu yote ya dunia zinamfisha mtu uzuri na kuogopewa. Fahiya lisanu liman arada fasahatan, hizo pesa ni ulimi kwa mwenye kutaka kusema vizuri. Wasilahu liman arada qitala, na ni silaha kwa mwenye kutaka kupigana. Nasema fasahatu Hassanin wa khattu ibn Muqlatin hikmatu Luqmanin wa zuhdu ibn Adhamin law ijtama'na fi shakhsin wa kana ash-shakhsu muflisan idha nudiya alayhi la yuba'u bidirhami. Mtu awe na ufasaha kama wa Hassan ibn Thabit, awe na hikma kama ya Luqman, awe na mkono mzuri wa kuandika kama wa Ibn Muqlati, awe na zuhudi kama Ibrahim ibn Adham, lakini awe fukara, hata akiuzwa markiti hanunuliwi hata kwa dirhamu moja, kwa sababu yeye ni nani? Ni fukara. Basi akabadilika yule bwana akawa fukara, mke akamkimbia. Huna kitu, nakuja hapa mume masuruali tuna mashati, huna kitu. Anamkimbia. Alipomkimbia akaenda kaolewa na mume mwingine tajiri. Amekuwa na yeye tajiri yule, siku hiyo anakula kuku na mkewe. Huyu mke sasa amepata mume mwingine tajiri, anamlisha kuku mumewe, anagonga mlango fukara. Akamwambia inna bilbabi miskinan yasal, jamani nataka sadaka. Yule mume anambia mke wangu katizame nani anagonga mlango. Akifika anaambia miskini yuko fukara. Akamwambia fukara, akamwambia chukua huyu kuku mpelekee, kuku mzima huyu mpelekee. Yule mke kachukua kuku kampelekea, anarudi pale analia, analia. Mume anamuuliza ama lima tabki, unalia nini mke wangu? Atabkina min ajli dajajatin tasaddaqna biha, unalia kwa sababu ya kuku tumemtoa sadaka? Mimi mumeo na mapesa, kuku wangapi unawataka? Akaambia la, silii hivyo mume wangu, lakini atadri mani sail, unajua nani alikuja kuniomba? Akaambia la. Akaambia huwa zauji alawwal, ni mume wangu wa kwanza, yule alikuwa kigogo, kafukarika mpaka kawa katika hali ile, anamkumbuka. Na yule mume akamwambia atadrina man ana, na wewe unanijua mimi ni nani? Kaambia la. Kaambia wa ana sailul awwal, na mimi ndo yule muombaji wa kwanza nilotolewa mbio na bakora. Mungu amebadilisha, eh? Yeye ndo amekuwa fukara, tajiri amekuwa maskini, maskini kawa tajiri, tajiri kawa maskini. Qul illahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyiti wa tukhriju al-mayyita min al-hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighayri hisab. Yawmun laka wa yawmun alayk. Fa idha kana laka fala tabtar wa idha kana alayka fala tadjar. Dunia hii si chochote, si chochote, si lolote. Waislamu, Tufanye bidii ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuwe minal muttaqin, tutubu hasa katika kumi hili la maghfira. Wewe kijana, hata kama ulikuwa nani kwa madhambi, sababu kuna wengine hujisifu kwa dhambi za zamani. Mimi nilikuwa kiitwa kifagio, anajisifu mbele ya wenzake, mimi ndo nikiitwa kifagio cha mtaa, mimi hivi mimi. Hata kama ulikuwa kweli kifagio cha mtaa, tubu ila Allah, rudi kwa Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Mungu atakusamehe dhambi zako zote. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Tubu, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Abu Nawasi alipokuwa yeye amekuwa wakuwa, anamuomba Mungu, anasema rabbi in kathurat dhunubi kathratan falaqad alimtu anna afwaka a'zamu. Ya Rabbi, hata dhambi zangu zikiwa nyingi kiasi gani, nimejua sasa kwamba msamaha wako ni mkubwa kuliko dhambi zangu, mkubwa. In kana la yarjuka illa muhsinun, kama hawatarajii isipokuwa wema kwako wewe ya Rabbi, faman dha alladhi yarju wa yad'u almujrimu, huyu mwenye madhambi akamwombe nani? Akatafute Mungu gani? Basi nimekuja kwako ya Rabbi, ad'uka ya Rabbi kama amartani mutadarri'a, na kuomba ewe Mola kama ulivyoniamrisha, tena nanyenyekea. Fa in radadta yadi faman dha alladhi yarhamu, ukinirudishia mkono ukasema sikupi, nani atakayenirehemu ya Rabbi? Mali ilaika wasilatun illa arrajau wa afuka aljamilu thumma inni muslimu, sina njia ya Rabbi isipokuwa nataka rehema zako na amali zako, na mimi ni Muislamu sio kafiri. Ya Rabbi ni rehemu. Anambembeleza nani? Mwenyezi Mungu amsemee dhambi zake. Na mwingine sema qasadtu baba arraja wannasu qad raqadu wa bittu ashku ila maulaya ma ajidu wa qultu ya amali fi kulli naibatin ya man alayhi likashfi ad-durri a'tamidu ashku ilayka umuran anta ta'lamuha ma li ala hamliha sabrun wala jaladu laqad madadtu yadi bidhulli muftaqiran ilayka ya khayra man muddat ilayhi yadu fala taruddannaha ya rabbi khaibatan fabahru judika yarwi kulla man yaridu. Ukimbembeleza hivyo Mwenyezi Mungu atakusamehe dhambi zote, zitafutwa. Sataftahu safhatan jadidatan maa Allah, utafungua ukurasa mpya wa maisha yako. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wanasema khairul kalami ma qalla wa dalla. Hapa inshallah tutakoma. Tumombe Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu, atakabal saumu zetu. Na washukuru nyote kwa kukaa mkanisikiliza, na wale wote ambao wameandaa rihla hii na safari hii, Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Atujalie sote ni katika ummati Muhammad watakaokuwa majirani na Bwana Mtume kesho siku ya Kiyama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirina wa ya najatat taibin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, wallahi ni raha juu ya raha